Sunna za kimaumbile. Mwenyezi Mungu amewaumba watu katika njia na tabia ambazo kwa maoni ya wanavyuoni ni dharura ya kuhifadhi uzuri wa umbo lake aliloumbwa na Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Adabu ambazo zimefupishwa kwa hadithi ya mama wa waumini Aisha, radhi za Mola ziwe naye, kuwa alisema kwamba Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, alisema, mambo matano ni katika sunna za kimaumbile: kupunguza masharubu, kufuga ndevu, kupiga mswaki, kupandisha maji puani, kukata kucha, kusafisha makunjo viungoni, kusumua nywele za makwapa, kunyoa nywele za chini na kupunguza maji na kusukutua. Mwanzo wa hizo adabu ni mswaki, nayo ni kipande cha mti wa mpilipili kinachotumiwa kusafisha meno ili kuondoa vyakula vilivyogandamana kwenye meno na harufu mbaya, na kutia nguvu meno na kushikanisha masinye na kutakasa sauti na kuipa mwili nguvu. Faida nyinginezo. Na kupiga mswaki kumependekezwa nyakati zote kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Kupiga mswaki inatwahirisha kinywa na inamridhisha Mola. Lakini imetiliwa mkazo zaidi kupiga mswaki wakati wa kushika udhu kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Lau si kwa kuwaonea uzito umma wangu, ningaliwaamrisha kupiga mswaki kila wanapotawadha. Na vile vile imependekezwa mtu anapotaka kuswali kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Lau si kwa kuwaonea uzito umma wangu, ningaliwaamrisha kupiga mswaki kila wanaposwali. Na imependekezwa kupiga mswaki wakati wa kuingia nyumbani. Imepokewa na Al-Miqdad kutoka kwa baba yake, radhi za Mola ziwe naye, alisema, nilimuuliza Aisha, radhi za Mola ziwe naye, kuhusu kitu ambacho Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akikianzia pindi tu anapoingia nyumbani mwake. Akasema, mswaki. Na imependekezwa kupiga mswaki wakati wa kuamka kutoka usingizini. Imepokewa na Hudhaifa akisema, alikuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akiamka usiku akisafisha kinywa chake kwa mswaki. Na imependekezwa kupiga mswaki wakati wa kusoma Qur'an. Imepokewa kutoka kwa Ali, radhi za Mola ziwe naye, alikuwa akiamrisha kupiga mswaki na akasema, Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alisema, hakika mja akipiga mswaki kisha akasimama kuswali, malaika husimama nyuma yake akisikiliza kisomo chake na kumkaribia au neno mfano wa hilo, mpaka kuweka kinywa chake juu ya kinywa yule anayesoma, ikawa hakuna chochote cha Qur'an kinachotoka kwake isipokuwa huingia kwa yule malaika. Basi itwarisheni vinywa vyenu kwa ajili ya Qur'an. Na miongoni mwa adabu za kimaumbile ni kusukutua maji, ambao ni kutia maji kinywani na kuyatikisa, na kupaliza puani, nayo ni kuyavuta maji puani kwa pumzi. Ama adabu ya tatu ya kimaumbile ni kutamba, nayo ni kuondoa athari ya kilichotoka kwenye tupu ya mbele au ya nyuma kwa maji yenye kutwaharisha. Na adabu ya nne ni kupunguza masharubu na kuyafanya madogo. Makusudio ni kuyapunguza sana, kwa kuwa kufanya hivyo ni kupatikana uzuri na usafi na kuenda kinyume na makafiri. Na miongoni mwa adabu za kimaumbile ni kufuga ndevu, nako ni kuziacha na kutozizuia kukua. Ni haramu kunyoa ndevu kwa amri iliyokuja ya kuzifuga na kuziacha. Huyu ni Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, anasema, kateni masharubu na fugeni ndevu, wakhalifuni majusi. Ama adabu ya sita ya kimaumbile ni kunyoa, nawe ni kunyoa nywele zinazomea kwenye kinena pembezoni mwa tupu. Na miongoni mwa adabu nyingine ya kimaumbile ni kutahiri, ambao ni lazima kwa mwanamme, nayo ni kuondoa kigozi kinachofunika kichwa cha dhakari wa mwanamme.
Na mfano wake ni kumpasha tohara mwanamke, nayo ni kukata kinyama kilichozidi kilichoko juu ya sehemu ya kuingiza dhakari ya mwanamme, nayo ni jambo la sunna, inapunguza matamanio ya mwanamke. Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alimwambia Ummu Atiya, radhi za Mola ziwe naye, kata kidogo wala usifeke, kwani kufanya hivyo kuna kufanya hapo mahali pawe na maangalizi mazuri na kumfurahisha mume. Ama adabu ya nane ya kimaumbile ni kuzikata kucha. Na adabu ya tisa ni kusumua nywele za makwapa, kwa kuwa kuziondoa ni katika usafi na kuondoa harufu mbaya. Na inachukizwa kwa mtu kuacha kucha, pia nywele za makwapa, nywele za chini na masharubu zaidi ya siku 40. Imepokewa na Anas ibn Malik, radhi za Mola ziwe naye, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alitokea wakati wa kupunguza masharubu, kukata kucha, kunyoa nywele za chini na kusumua nywele za makwapa kuwa visiachwe zaidi ya siku 40. Adabu ya 10 ni kuosha makunjo kwenye viungo, nayo ni viungo vya vidole nyuma ya kiganja, na uchafu unaokusanyika masikioni na shingoni na baadhi ya sehemu za mwili.